Assalamu alaikum mtazamaji wa JAI Online TV, karibu katika kipindi cha madrasa. Leo hii tumetembelea MADRASATUL MANZI ISLAMIYA iliyopo Jang'ombe, Zanzibar. Lengo la kipindi hichi ni kuweza kufahamu na kujua vipaji vya watoto wa madrasa, na leo hii twende tukajionee vipaji vya watoto kutoka MADRASATUL MANZI ISLAMIYA. Karibu na usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mtazamaji wa JAI Online TV, tumefika ndani ya MADRASATUL MANZI ISLAMIYA iliyopo Jang'ombe, Zanzibar. Na sasa twende tukajionee vipaji vya watoto ambavyo wameandaliwa. Na sasa twende tukaanze kwa ufunguzi kutoka kwa mwanafunzi wetu.
Jina langu ni Adhar, nakaa Jang'ombe, nasoma chuo cha MADRASATUL MANZI ISLAMIYA na niko hapa kufungua kwa Qur'ani Matini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim Ain Sin Qaf. Kadhalika yuhi ilaika wa ila alladhina min qablik wa ila alladhina min qablika Allahul Azizul Hakim. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal aliyyul azim. Takadu samawati yatafattarna min fawqihin wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya Allah hafidhun alayhim wama anta alayhim biwakil. Wakadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyya litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Walau sha'a Allahu laja'alahum ummatan wahida walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Am ittakhadhu min dunihi awliya fallahu huwal waliyyu wa huwa yuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Dhalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Fatiru samawati yatafattarna fatiru samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa minal an'ami azwajan yadhra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sadaqallahul azim.
Na mtoto mzuri tumemwona ametusomea ufunguzi wa Qur'ani. Tumpongezeni mtoto mzuri. Mashallah, mashallah. Na sasa twende kwa mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea Qur'ani tafsiri. Mwanafunzi mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zainab Abdalla Abed kutokea MADRASATUL MANZI ISLAMIYA. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma Qur'an tafsiri. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, yeye ndiye tunayemkusudia mambo yetu. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakufanana na kitu chochote.
Sadaqallahu alazim. Tumpongezeni.
Na sasa tuende kwa mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea fikhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sumaiya Musa Abasi, naishi Jang'ombe, nasoma chuo cha Manzil Islamia.
Kwa jina naitwa Hudhaifa Hatib, nasoma katika chuo cha Almadrasatul Manzi Islamia kilichokuwepo Jang'ombe, Zanzibar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Arkanul Islamul Hamsa,
Nguzo za Kiislamu ni tano.
Shahadatu an la ilaha illallah
Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu,
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah,
na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kusimamisha swala, na kutoa zaka, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani,
wa ikamu salat, wa itau zakat, wa somu Ramazan, wa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila,
na kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo, pamoja na ikhlasi na ukweli.
maali ilasi wa tasbir, faman lam yakun musaddiqan
Na yeyote atakayekuwa hana ikhlasi
bikalbihi fahuwa munafikun fahuwa kafiru.
katika moyo wake basi yeye ni kafiri. Hadha, salamu alaikum.
Salamu alaikum wa afa minkum.
Mashallah, mashallah, mashallah. Tumewaona wanafunzi ambao wamekuja kutusomea fikhi na walichotusomea ni nguzo za Kiislamu eh? Nyote mnazijua nguzo za Kiislamu? Kweli au hamzijui? Eh? Haya, mimi nakuja kumuuliza mmoja mmoja. Kweli? Wanaume mko chini kweli? Haya, asante sana. Mwingine ambaye atakuja kutusomea fikhi? Hakuna ambaye atakuja kutusomea fikhi mwingine. Sasa twende katika kipengele cha hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miss Amo, naishi Jang'ombe, nasoma chuo Manzi Madrasatun Islamia, naishi Jang'ombe. Naanza kusoma hadithi ya kwanza. Samillaha taala, mtaje Mwenyezi Mungu aliye juu. Wakul biyaminika, na ule kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na ule kilicho mbele yako.
Asante sana, mtoto mdogo amekuja kutusomea hadithi, anakuambia ukianza kula uanze kwa mkono wa na sio wa kushoto. Ehe, tukianza kula tuanze kwa mkono wa kulia na tule ambacho kipo mbele yetu. Mmesikia eh? Mwingine ambaye atakuja kutusomea hadithi? Wanaume. Wanaume mupo? Mbona mpo kimya? Mupo kweli? Sijasikia bado. Mupo? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Osman Abdi Muhammad. Nimekuja kusoma hadithi ya pili. Min husni islamil mar'in, sehemu ya ukamilifu wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha kwake ambayo hayamhusu.
Asante sana, mtoto mzuri. Na huyu amekuja kutusomea hadithi lakini anaogopa. Mdogo, msiogope, mmesikia? Hamna ambaye anakuja anataka kuwa mwandishi humu? Eh? Hamtaki? Hamtaki? Mnataka eh? Basi msiogope. Mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Naitwa Sadiq Muhammad Rajab.
Nasoma Manzi Islamia. Sumu mtafero, fungeni mtapata afya.
Haya, asante sana mtoto mzuri, anakuambia sumu ntaswihu, fungeni mpate nini? Ehe, fungeni mpate afya. Mtazamaji wa JAI Online TV, kumbuka hii ni Madrasatu Manzi Islamia, na leo hii tumefika katika maeneo ya Jang'ombe Zanzibar, na sasa tunaendelea kupata vipaji vya watoto ambavyo wameandaliwa. Tunaenda katika kipengele cha dua pamoja na kumalizia kwenye kipengele cha sira. Wanafunzi, nani ambaye atakuja kutusomea sira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Samir Muhammad Rajab, nasoma katika chuo cha Almadrasatul Manzi Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusoma sira min hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muhammad, bwana wetu Muhammad, wa Rasulullah ila nasi kafa, naye ni mjumbe aliyoletwa kwa watu wote, wa akhirul anbiyai, naye ni mtume wa mwisho, wa imamu rusul, naye ni kiongozi wa mitume yote. Jaa bidini lislamia, amekuja na dini ya Kiislamu, alladhi, dini ambayo la yakbalu llaha yauma alqiyama, hatoikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, dinan khairahu, dini yoyote sio kwa hiyo. Wa min nasli saadati Quraish, naye ametukana na kizazi cha mabwana Kiquraish, ashrafu kabila fi Makkah al-Mukarrama, ambalo nilo kabila tukufu katika mji wa Maka mzima. Wayantasilu nasabuhu biismaila, na umeungana ukoo wake mzee Ismaila ibn Ibrahim, mtoto wa mzee Ibrahim alayhimussalam, juu yao wawili hao amani. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, tumemuona mwanafunzi amekuja kutusomea sira na amemwelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine ambaye atakuja kutusomea sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hemed Abdi Muhammad, natokea Jang'ombe Zanzibar, nasoma katika chuo cha Almadrasatul Manzi Islamia. Nimesimama hapa kusoma sira. Sira. Tufiat ummuhu wa hadhanatu, kufa kwa mama yake Mtume na kulelewa kwake. Wakalidufi nabi, kufa kwa mama yake Mtume na kulelewa kwake. Watufiyat ummuhu sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika alikufa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa min sadisatu min umrihi, na alikufa pindi akiwa na miaka 6. Wa hiya raji'u ila al-Madina, na alirejea katika mji wa Madina. Wahiya raji'u ila al-Madina, na alirejea katika mji wa Madina liziarati kabri abihi, kwa ajili ya kulitembelea kaburi la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa na baba yake pamoja akiwa na babu yake Mzee Abdul Muttalib. Wahiya dufina bil Abuai, na alizikwa katika kijiji cha Abuai. Wahiya bil baina al-Makkata wal Madina, na kilichokuwa karibu na baina ya Maka na Madina. Wa hadha, salamu alaikum walafa minni wa minkum.
Na sasa tunaenda kukamilisha kipengele cha mwisho cha dua. Nani ambao watakuja kutusomea dua?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Amria Abdallah Abdulsalam. Nasoma Madrasatul Manzi Islamia. Nimesimama hapa kusoma dua ya kuingia chooni. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yes. Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal haba'ith.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Dua kulala. Bismika Allahumma, kwa jina lako ewe Allah, amutu wa ahya, na kufa na kwa hai. Dua kuingia chooni. Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, najilinda kwako, minal hubuthi, kutokana na mashaitani kiume, walhabaithi, na mashaitani wa kike.
Hivi kwani nyie mkilala mnasoma dua? Kweli? Mimi nishai kumuona mtu humu kalala hajasoma dua. Uongo? Uongo. Kweli eh? Kweli eh? Mwingine ambaye atakuja kutusomea dua?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Dua ya kuingia msikitini. Allahumma iftah liabwaba rahmati. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Dua ya kumkaribisha mgeni. Allamu salla wa marhaban binhu. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Mashallah, mashallah, tumpongezeni. Nataka mwanafunzi wa mwisho aje tumalize kwa dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Dua kupiga chafya. Chafya. Alhamdulillah, nashukuru Allah. Dua kumwombea dua alokwenda chafya. Yarhamkallah, Allah kurehemu. Wa hadha, assalamu alaikum.
Mashallah, mashallah, tumpongezeni. Chafya, alhamdulillah. Asanteni. Mie mnanambia vipi nilienda chafya? Sasa nyie mnaambizana? Eh? Nyie mnaambizana? Kweli? Mnacheza njiani huko, mwenzenu anaenda chafya, mnamwambia na yeye anasema, mnasema alhamdulillah au mnasahau? Haya, kama mnasema vizuri sana. Mtazamaji wa JAI Online TV, tumeona mwenendo mzima na tabia za wanafunzi wetu ambao wamefunzwa katika Madrasatu Manzi Islamia iliyopo Jang'ombe, Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.